Yes, mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV bana, natumaini uko poa kabisa na unaendelea na harakati zako kwa uzuri kabisa bana. Godbless Lema ameandika hivi kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram: punguzeni propaganda za kwamba Chadema imeparanganyika. Kati wajumbe wote wa kamati kuu, mjumbe aliyehama chama ni mmoja tu, Devota Minja, mwenyekiti wa kanda ya kati. Kwenye baraza kuu lenye wajumbe 456 wameondoka wajumbe 20. Mkutano mkuu wenye wajumbe 1194 wameondoka wajumbe 34 tu. Hivyo Chadema bado iko imara na inazidi kuimarika kila siku. Haya maneno amezungumza John Heche, makamu mwenyekiti wa Chadema Taifa. Sasa nataka nikusomee baadhi ya comment ambazo wadau mbalimbali wameweza kuzicomment hapa. Huyu anasema Kakalema, wakisema Chadema imekufa waambieni wakae tume huru, majibu watayapata tu. Wa pili anasema Chadema kuna shida na hamtaki kukubali. Mnabishana tu, chama kinaenda kufa, chama kimepoteza uelekeo na kimekuwa na mpasuko ila hamtaki kukubali. Huyu anasema ingekuwa vipofu sawa, tusingekuwa vipofu sawa tusingeamini, lakini tunaona hasa mtaani watu wote wakihama tena chama kwa sera ambazo sijui zimetoka wapi. Wanasema chama kinachopanga kuleta vurugu. Wanasema kila siku ikitokea SDM ikashika dora, kuna watu watakufa na wengine watakimbia nchi kwa hofu zao wenyewe, maana wamefanya mambo ya hovyo sana. Huyu anasema Chadema ni mpango wa Mungu. Huyu pia anasema Chadema haiwezi kufa kamwe. Huyu anasema watakufa wao mmoja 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 badala ya mwingine. Wanasema G55 hawatujali we Chadema. Huyu ameandika hata wakiondoka 80% sisi tupo wa kumchukia hizo nafasi bado hayupo. Anasema kwa ilipofikia Chadema ni ngumu kufa, ila kama vijana waliopo Chadema sasa hawatofuata misingi ya Chadema ambayo ni kujibu hoja na wakawa sehemu ya kujibu hoja wanatukana matusi, basi miaka 10 ijayo Chadema itakufa kama kafu. Huyu pia ameandika amen, Chadema will stay believe always, hata mkihama wote bado Chadema itasonga mbele. Wanasema SDM imani yake iko kwa wananchi, hata msipate shida bro, hakuna msukosuko itakayoweza kubomoa SDM. Wanasema taka hizo acha ziende, ingawa kuna takataka zingine zimekataa kutoka hadi tuzitoe kwa nguvu, real stronger than yesterday. Ameandika hivyo. Amesema hata tukibaki wachache inatosha kuliko kuwa wengi wajinga. Wanasema tuko pamoja na nyinyi mwanzo mwisho. Wanasema ikawa hero ishara. Wewe ameandika imeisha hiyo. Wewe ameandika tunaendelea kuimarika zaidi. Wanasema nyie ndo muache propaganda, chama kinabomoka, CCM mbele kwa mbele. Wanasema people's power. Wewe ameandika tuache tusubiri inyeshe tuone panapovuja. Wanasema hii vita ni ya kati ya wenye nchi, yani wananchi na wafaidi nchi. Walalahoi na magarabochi waache waendelee kuteseka. Wanasema hata wangeondoka wote, sisi ni wananchi tungezijaza hizo nafasi. Bana, comment zimekuwa nyingi sana kwa hii kauli ambayo ameweza kuzungumza John Heche na kuiandikia Godbless Lema kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Unaona maoni gani? Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.